Hichi ninachokuja kukiongea leo nakiongea kwa maumivu makubwa sana na uchungu ndani ya moyo wangu. Nakumbuka wakati nasoma nipo darasa la kwanza 2004, tukienda shuleni ikiimbwa nyimbo ya taifa la Tanzania, kama mtu alikuwa anaenda chooni anasimama, kama mtu alikuwa amechelewa mistarini, hata ingekuwa hatua 20, hata hatua 2 karibu na mstari, lazima asimame mpaka nyimbo inaimbwa inaisha, ndipo anasimama mistarini. Iwe bibi iwe babu iwe baba iwe mama, kama wanaelekea shambani, akipita eneo la shule tu ikaanza kuimbwa nyimbo ya taifa, atasimama mpaka nyimbo ile inaimbwa, ikimalizika ndo anaendelea kwenda shambani kufanya mambo yake. Nyimbo ya taifa ilikuwa inaheshimika kwelikweli, yani mtu ikisikika sehemu yoyote mtu afanye jambo.